Privadinho anasema mna damage reputation ya brand kwa kutafuta cheap engagement. Mnatafuta likes na comments.
Mi nafikiri ukienda kuangalia kwenye kitengo cha habari cha Yanga, wengi wao walikuwa ni wanahabari kabla ya kwenda pale.
Of course.
Wamesahau tu sehemu ambao wametoka. Ndio maana inafika mahali wanaweza wakazungumza wakiamini kwamba wanaipenda Yanga kuliko watu wengine wote. Lakini mi nafikiri kama wao ni watu wema na wanaipenda sana Yanga, wanastahili kufanya kazi yao kwa weledi zaidi. Kuzuia maoni ya watu wengine ukiamini kwamba unatetea brandi yako, sioni kama hilo ni jambo jema. Kwa mimi nafikiri wanastahili kufikiri kwamba wana kazi ya kufanya kutengeneza mazuri ya Yanga yawe yanaonekana na watu wao. Bahati nzuri wapo kwenye kipengele cha kutoa habari. Je, pale ambapo Yanga kunahitajika maelekezo wanakuwepo kwa wakati? Lakini Yanga hawafanyi makosa? Labda sisi wachambuzi na wanahabari hatunaichukia Yanga. Na zile barua za kutoka TFF za mwaka jana walikuwa na barua takriban 4 za wao kufungiwa. Zile nazo zilikuwa ni za wanahabari
Ngoso Msigo anajaribu kuhoji kuhusu
kufungiwa kwa sababu kutoka TFF na FIFA zilikuwa za wachambuzi.
zile barua kutoka TFF za Yanga Afrika kufungiwa na FIFA. Je, nazo ziliandikwa na wanahabari?
Ndio maana nasema kitu kimoja. Kuna nyakati ambapo unajificha kwenye kumtafutia mtu kwamba anakuchafua, kumbe wewe tayari ni mchafu. Yaani kama umeshindwa kumlipa mchezaji wakati unavunja mkataba, FIFA wakakufungia, tukizungumza sisi tunakuchafua au wewe umeshachafuka, tunaonyesha watu kama umechafuka. Kwa mimi nafikiri kuwe kuna heshima kwamba tunaizungumza Yanga mara kibao, tunaizungumza kwa mazuri na kuna nyakati tunazungumza kwa mapungufu yao walionayo. Kama wanaweza kupokea mazuri tunayoyazungumza, pia waweze kupokea pia na mapungufu tunayoyazungumza, kwa sababu hiyo ndo namna unaweza kujenga taasisi yako bora. Lakini kwenye sakata lao na wachezaji wao ni kawaida, kwa kuna sakata la Hafizi Konkoni, kwa kuna sakata na Benchem ambao waliwauzia Okra, lakini pia kuna sakata na Okra mwenyewe na wachezaji wengine kadhaa kina Dumbia, watu wengi sana walikuwa wanadaiwa na baadaye wakafungiwa na FIFA. Je, waandishi wa habari walikuwa na wachafua? Mimi nafikiri wa focus kwenye kutimiza wajibu wao. Wakiingia mkataba na mchezaji watimize matakwa ya kimkataba, hakuna mtu atawachafua tena.
Dimbani.